Taz TV ambayo leo hii tuko na mkurugenzi wa Taz TV na yapo masuala machache ambayo tutakwenda kumuuliza kuhusiana na moja ya uanzilishaji wa hii Taz TV. Kwanza, habari yako mkurugenzi wa Taz TV?
Safi.
Unajisikiaje na unaonaje kuanzisha Taz TV ambayo ni online na unaamini na inategemewa kwa utazamo na watu wengi online?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwanza watu ninao.
Ndio.
Alafu mimi nikisema nimesema, na ndio maana mimi ni yule mtaalamu au mganga anayeonyesha vitendo.
So unatarajia kuwaletea kitu kipi kipya watazamaji?
Yaani kitu kipya watarajie ndani ya miezi miwili na loga hii TV Tazgenius itakuwa mbele kuliko walizozianzisha wao.
Na unaona kwamba watapitwa sana wale ambao wameanzisha wengine?
Yaani sio kidogo.
Okay, nini ambacho umekuja na wazo hili? Yaani kitu gani kilikusukuma ukaja na hili wazo la kuanzisha online TV?
Unajua zamani waganga wanasema walikuwa wajitangazi, alafu kuna kauli moja wanasema mganga hajigangi.
Ndio.
Sasa huwezi kwenda eti kumsaidia mtu kwamba yeye apate mvuto, apate mafanikio wakati wewe mafanikio huna. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni usawa wa kidigitali, sio kianalogi. Kwa hiyo tunaenda na mifumo ya kisasa. Kwa hiyo kama hivi tunataka tuwe wa kimataifa, hatuwezi kuwa pale pale, na ndio maisha yanavyoenda, unaenda unakuwa. Sasa mimi sijakuwa, lakini naendelea kukua kwa kasi.
Sawa sawa, lakini unakuja kwa kasi sana, huoni uogopi wapinzani na nini kama vitu kama hivyo?
Mimi katika maisha yangu siogopi, ila mimi naogopa
Okay.
kabisa.
Na nini unachoweza kusema kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanategemea kutazama TV yako online muda wote? Nini unachotaka kuambia?
Mimi sina maneno mengi, kikubwa niwaambie tu uaminifu ni utajiri, uaminifu ni kitu kizuri, na ukiwa mkweli uongo unajitenga na ukweli unakuwa tofauti. Kwa hiyo kitu kikubwa, uaminifu ni utajiri, kama nilivyo tajiri.
By the way, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wa mtandao, tumeshuhudia hivi karibuni amekuwepo moja ya ustazi ameonyesha kwa kupinga juu ya ile kauli yako ulisema kwamba bwana kuna mtu atafariki.
Sasa ujue bahati nzuri au bahati mbaya, mimi sio yule mganga au mtaalamu wa kubashiri au wa kubahatisha. Nilichosema kiko wazi, ila kwa sababu hii ni nchi na kuna utaratibu, huwezi ukafika tu ukasema mtu fulani, serikali itakufuata hapa, ila wenyewe watulie waone, ndio wajue Genius ni mfalme wa dada. Nikisema nimesema. Na bahati nzuri au mbaya, watu wanashindwa kuelewa. Hata zamani ya mitume kuna watu walikuwa na power, walijaliwa na Mwenyezi Mungu kuona maono ya mbele. Kwa hiyo watu kama hao usiwashangae. Mitume walipingwa, sawa, manabii walipingwa, watu kama hao wapo, na watu kama hao wanapokupinga ndio wanakuongezea wewe mwendo.
Wewe uogopi serikali?
Serikali haiogopwi, serikali inaheshimiwa.
Kwa mfano ulivyotabiri vile na serikali wakataka kuhoji, uogopi kuitwa kwa kujibu?
Hakuna kinachoogopwa. Serikali ikitaka kukuhoji na mhoji mtu yoyote na confidence. Na bahati nzuri katika sheria zetu kuna vitu ambavyo vina mipaka, unaongea kwa hatua. Kwa maana hata wale wanaonibusti mimi nilopoke vup, nitafanya nchi itatetema hii. He, huyu katokea wapi? Kasema na imekuwa huyu, anajua information labda za ndani. Ndio mwanzo wa kufuatwa kuhojiwa. Ila sisi tunajaliwa, tuna upeo, tunajua mambo kuliko wao, na wengine labda waje wafundishwe. Na wengi wao wanaamini kusoma Kiarabu unaweza kuwa mganga. Hapana, kusoma Kiarabu ni kama Kiingereza, waje wafundishwe kama wanaupenda uganga.
Je, tunataka kufahamu kama mkurugenzi unapitia changamoto gani katika hatua zako zote mpaka kufikia kwenye hatua hizi? Ni nini ambacho umepitia? Nini changamoto ambazo umezipitia? Unaweza ukashare na wale watazamaji.
Kitu ambacho hawajui, mimi changamoto siziogopi kabisa, kwa sababu changamoto kwanza mimi nimezipitia kwenye maisha, alafu changamoto unavyoendelea kuwa mkubwa, changamoto zipo nyingi, maneno, vikwazo, lakini mtu ambaye anajua anachokifanya, hivyo huwaga ni vitu vidogo.
Okay. So nini unayemtia nguvu anayekutazama ambaye ndio anapitia changamoto kama ambazo uliwahi kupitia?
Ninayemtia nguvu kwamba katika maisha kitu cha kwanza inatakiwa, cha kwanza uaminifu, cha pili kuamini, cha tatu usiogope kufanya jambo kama unahisi unaweza na ni sahihi.
Okay. Lakini nasikia unapokaa watu wanakuogopa pia.
Ya, lazima niogopwe, nina majini, nina mizimu, lakini
Je, labda kuna watu wamewahi kukufuata wakakwambia uhame maeneo haya?
Haitotokea kwa sababu mimi sio mpangaji, mimi nina maeneo yangu. Sasa ukiwa unaogopa hautofanya maendeleo, ni kweli mimi nina maendeleo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na utajiri wako unatokana na nini?
Utajiri wangu ni kwa ajili ya uaminifu, naaminiwa, napata hela nyingi.